Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Gumzo. Kuna habari ambayo imenifikia hivi punde hapa kutoka kwa wenzetu wa Zanzibar ambayo pia nimeona kwamba ni muhimu nikachangia na nyinyi hapa kwa sababu silsila ya mwisho kabisa ambayo tumemaliza kuirekodi hapa mimi na Sheikh Ponda Issa Ponda wa Tanzania ilikuwa inahusu mateso ya kimya kimya kuhusu watu ambao wanapotea, watu ambao wanauawa na watu ambao hawajulikani walipo mpaka hivi sasa. Leo au karibuni tuseme, leo imepokea hakika tukio hili ambalo limetokea Zanzibar la vijana wawili ambao wamepoteza maisha baada ya maelezo upande mmoja anasema ni kupigwa risasi na askari polisi ambao walikuwa wakifukuza gari yao ambayo ilikuwa imekwenda kuchota mchanga. Maelezo ya polisi ni mengine, nitasoma maelezo ya polisi hapa, alafu nitakia kipande cha video ya jamaa wanaohusika au jamaa ndugu na ndugu wa marehemu kijijini kwao huko ambako tayari vijana wameshazikwa kwa taarifa ambazo tunazo mpaka hivi sasa. Nitasoma taarifa ya polisi kama ilivyo hapa, halafu baadaye nitachezeni pia video kutoka kwa ndugu hao. Polisi inasema kwamba naibu mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai, naibu kamishna polisi DCP Zuberi Chembera amesema tume huru imeundwa kuchunguza tukio la gari iliyokuwa ikikimbizwa na askari wa vikosi vya ulinzi na usalama kupata ajali na kusababisha vifo vya watu wawili na majeruhi wawili huko Kidoti, mkoa wa Kaskazini Unguja. Akizungumza na waandishi wa habari huko makao makuu ya polisi Zanzibar, amesema matokeo ya uchunguzi wa tukio hilo yatatolewa mapema kujua nini hasa ama kiini na sababu ya gari kukimbia na magari mengine kuwashambulia askari polisi pamoja na askari kufyatua risasi. Amefahamisha kuwa katika tukio hilo dereva wa gari aitwaye Msina Sharif mwenye umri wa miaka 29 mkazi wa Kidoti na msaidizi wake kwa maana ya utingo aitwaye Abdallah Bakari Sheha mwenye umri wa miaka 28 mkazi wa Kidoti pia walipoteza maisha na watu wengine wawili kujeruhiwa ambao ni Muhammad Isa Muhammad mwanafunzi mwenye umri wa miaka 10 wa skuli ya msingi na Hamza Abdullah Basi pia na umri wa miaka 10 mwanafunzi wa skuli ya msingi ya Kidoti pia. Majeruhi hao walikuwa wanatembea kwa miguu wakagongwa na gari wakati gari hilo lilipopoteza mwelekeo na kugonga mti wa mkungu. Wamelazwa katika hospitali ya Kivunge kwa matibabu. Hiyo ndio taarifa ambayo imeandikwa. Nadhani hii ni kutoka na huyo press conference, mkutano wa waandishi wa habari na polisi. Na sasa hapa nawekia ni kipande cha ndugu wa marehemu ambao wanazungumzia kwa uelewa wao tukio lilivyotokea. Kipi ndicho kipi sicho, tume imeundwa kuchunguza, lakini pia wasemavyo Waswahili, akili kichwani mwako.
Kuna mmoja risasi imempata hapa na imetolewa, yuko hospitali Mnazi Mmoja.
Subhanallah. Yaani kwa hospitali gani huyo? Mm.
Huyo yupo Mnazi Mmoja, na bahati nzuri ushahidi anayebisha yeye ndio yuko hai, hawa ameshakufa, imetolewa.
Na risasi imetolewa.
Na pale hospitali wakatufuta madaktari na polisi hawataki tuione, lakini kuna watu wana simu wamepiga picha ile, haidhuru hawakuipata vizuri kwa sababu hawataki, ipo.
Mm. Mm.
Na mtu anayetaka maelezo aende Mnazi Mmoja.
Na mwingine yuko wapi? Amewekwa hospitali gani?
Mwingine karuhusiwa kutoka, yupo nyumbani hapo kwao Chanjaani, sijui Kidoti hapo, na hiyo hapo hapo. Bahati nzuri ile gari baada ya kuwa inataka anguka ikampiga mtoto mdogo, lakini naye hakufa.
Kapelekwa hospitali gani huyo ambaye aliruhusiwa?
Huyo mtoto mdogo Kivunge, wote waliopo Kivunge, mimi anatolewa nipo pale, lakini kwa ule muhumi wa nini nitamtafuta baadaye tukae naye tumsikilize.
Huyo ambaye ameruhusiwa. Okay.
Lakini baada ya kuwa tumechanganyikiwa pale kidogo, hatukuwa na mali, lakini yule mmoja akaondoshwa hapa, wanavyosema imeenda ikampiga na kichwa kidogo imenini, na huyu maiti huyu Msina Sharifu wa mwanzo huyu imepiga hapa, imepika hapa, upande wote haufai.
Risasi. Mm. Mm. Risasi. Na yule mwingine amepigwa risasi ya wapi?
Yule mgongo hapa, huyu maiti mmoja Abdul Bakari hapa, mgongo na hapa imepita tena na mikwaruzo kwaruzo ya gari, si unajua. Kwa hiyo hiyo ndo hali halisi ilivyo.
Labda ni kwa sababu huko huko nje kuna uvumi uvumi kidogo. Kuna wengine wanasema ni vikosi vya SMZ, kuna wengine wanasema ni jeshi la polisi.
Sisi kwa kweli hapo hatuwezi kujua kwa sababu hatukuwepo kwenye tukio.
Okay.
Ni mambo ambayo tunapewa, lakini tumejua kwamba operation hii ya kufukuzwa watu wetu ipo, na sisi tumeshakaa vikao, bahati nzuri, na mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na mapolisi, kuambia kwamba kwa nini usidhibitiwe mchanga Kivunge, wasubiri gari mpaka Kidoti ndo waje wapige, pana nini hapa?
Mm.
Kwa sababu kokoti itatoka gari haikamatwi wala haipigwi.
Mm.
Lakini ikifika Kidoti tu jimbo la Nungwi inaweza kuja kupigwa. Sisi tuonekane wakorofi, tuonekane vipi, tuonekane sisi huko hatuna adabu, hatuko kwenye jamii, hatuitii serikali. Tuambiwe, tuelezwe. Wala si kama hatuna haki kwenye nchi, tuambiwe hatuna haki. Sababu hili si tukio la kwanza. Hili karibu takriban tukio la nne. Lakini leo ndio limeua watu. Na sisemi hivyo kwamba serikali siipendi, hapana. Mimi ni mwenyekiti wa CCM jimbo hili na haki ya kukemea kila ovu. So mimi kazi yangu kusimamia usalama wa jimbo hili wa kisiasa na wa mambo mengine. Sasa kama wanatuuliwa hivi, usalama wa kisiasa utakuwepo? Ndugu yangu, kuna usalama hapo?
Hamna.
Tunafanyaje kama kweli hali hiyo tuliofikia sasa?
Mtihani.
Nyie mna mawazo gani kama watu wa haki za binadamu?
Sawa. Basi acha na sisi tutazungumza.
Kwanza mchanga ulichimbwa wapi?
Kivunge.
Kivunge.
Mashimo ya mchanga kwa mashimo huko. Halafu hizo shamba mahali watu wanauza vyo. Sio kama wanaenda kuiba hawa. Hawa hawaendi kuiba, wanauziwa.
Na ile tukio lilitokea kama saa ngapi?
Saa 12:05.
Za leo asubuhi.
Kwamba ni mchanga halali.
Wao wanauziwa na watu huko shimoni. Na serikali inajua hawa ina mchanga inawapata, wanaupata wapi? Sikuna sheha kule wa shehia anasimamia ile shehia ya Kivunge. Ye kama mchanga una si aende kwa mkuu wa wilaya amwambie kwamba huu mchanga bwana huku kuna kero. Kwani ni hajaenda sheha hata siku moja kwenda kutoa ripoti? Polisi cha kushangaza wanafanya doria kule. Hili kama kweli haki za binadamu nyinyi, tunaomba mtusaidie, na sisi hapa tutakuwa na kikao kizito cha familia. Nataka nikwambie mimi leo kazi niliyoifanya Mwenyezi Mungu ataniandikia thawabu, kwa sababu hii leo ilikuwa watu wanataka kuzipanga gari barabarani, wa huku wasende huku, wa huku wasende huku, lakini tukaambia hapana, hii nchi ina watalii, hii nchi tutaiharibu Zanzibar yote kwa tukio hili. Tusubirini. Tumewatuliza watu, wametuelewa, wamezika, wameenda zao. Likitokea jengine huko sisi hatujui, lakini kwa mpaka sasa hivi tuko vizuri. Na hapa unapoona baada ya kumaliza mkutano, nataka kumpigia mkuu wa wilaya na DCO nimwambie kwamba sisi tumezika salama,